A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi hiki maalum ambacho nia na madhumuni yetu ni kujaribu kukukumbusha na kukuelezea kwa wewe ambaye hujafahamu kwamba taasisi yako pendwa ya Islah Islamic Dua Center chini ya uongozi wangu mimi Alhaji Dr. Sulle, katika mwaka huu wa 1445 mwezi huu wa 9, katika kalenda ya Hijiria, siku ya mwezi 27 kwa 26 biidhnillahi, katika kalenda ya mwezi mwandamo ambayo ni sawa na Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 4 2024, kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi majira ya saa 8 za mchana, tumeandaa dua maalum. Dua hii ni dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua mwili kutokana na dhiki, shida, matatizo, maradhi, kazi, biashara na kadhalika, ambayo wengi wetu yamekuwa yakiwasumbua katika maisha yao. Mpenzi mtazamaji wangu, naomba niitumie fursa hii kukuambia kwamba hii sio dua ya kuikosa. Hii ni katika dua za kuipa thamani kubwa sana, ni dua katika dua za kuheshimisha sana. Unaweza kushiriki katika dua hii kutoka nchi yoyote duniani. Naomba uhakikishe umeshiriki katika dua hii kwa vipengele, vigezo na taratibu nitakazozieleza muda sio mrefu. Dua ambayo itakwenda kubadilisha maisha yako, iwe ulikuwa na maradhi, iwe biashara zimegoma, iwe hali ya uchumi ni duni, iwe ndoa yako inavurugika, iwe kazi zako haziendi, iwe una tatizo la ufugaji, iwe una shida ya kilimo. Kwa ufupi, dua hii inakwenda kubadilisha kila kitu katika maisha yako biidhnillahi karim. Kwa hiyo nikuombe mpenzi mtazamaji wangu, uitazame jicho la tatu dua hii, ukaitazame dua hii kwa jicho la tatu. Usiitazame kwa dua hii kwa jicho la kwanza, wala usiitazame dua hii kwa jicho la pili. Kwa nini dua hii tunakwenda kuifanya? Dua hii tunaitambua au tumeipa nickname au tumeipa lakabu. Dua hii tunaita dua ya Fathul Jasadi. Dua ya Fathul Jasadi ni dua maalum yenye lengo la kufungua maisha yako kutokana na shida, dhiki, mikosi, balaa, nuksi, vifungo, maradhi vinavyosababishwa ima na uchawi na wachawi, ima na mashaitani wa kijini, au wa kibinadamu, au mtu aliyepatwa na hasadi. Dua hii inakwenda kubadilisha maisha yako biidhnillahi taala. Dua hii itakuwa na utaratibu maalum. Siku hii ya tarehe 7 mwezi wa 4 2024, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 saa 7 za mchana, tutakuwa na dua ya Fathul Jasadi itakayoambatana na wikaya, itakayoambatana na kichinjo. Dua hii watakusanywa wafuatao. Kwanza, wewe unayeshiriki katika dua, tunapenda uwepo mwenyewe katika dua hii, kwa sababu dua hii itakuwa na utaratibu wa vituo 7 vya kuomba. Kila mmoja atamtaja na kumlilia Mwenyezi Mungu shida zake katika vituo 7, na kila kituo utataja matatizo, shida na haja zako, na tutaeleza kituo gani uombe nusura na kituo gani uombe mafanikio. Yani kituo gani uondoshewe na matatizo na kituo gani unapaswa sasa kumuomba mahitaji. Yani unataka gari, unataka nyumba, unataka ubunge, unataka uraisi, unataka biashara, unataka kazi, unataka mtoto, unataka mume aliye bora, unataka mke aliye bora na sahihi. Chochote unachokitaka ndani ya vituo hivi 7 tutakupa fursa ya kumwambia Mwenyezi Mungu shida zako. Hiyo ndo sifa ya kwanza ya dua hii. Lakini dua hii itasimamiwa na makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza katika dua hii kutakuwa na mashehe maalumu watakaoiongoza kuisoma, ambao Mwenyezi Mungu amewapa karama, Kipaji na weredi katika dua, ambao wanajua namna bora ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu, kwa sababu atamkaye maneno matamu ya kubembeleza ndiyo hupewa hidaya ya kile alichokiomba. Haiwezekani bwana, wewe uwe leo unakwenda kwa mtu kumuomba, una shida, una lugha nzuri za kumsifu na kumbembeleza, akunyime, kama yule anayekwenda kuomba hali ya kuwa hapangi mistari yake na maelezo matamu ya kumuomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, niombeni nami nitakujibuni, niombeni nami nitawapa. Maana yake kwanza, Mwenyezi Mungu anapenda sifa ya kuombwa. Lakini kuomba maana yake nini? Kuomba maana yake ni kubembeleza. Na ndio maana hata unapomtaka mume au mwanamke, unataka mke, lazima utamtongoza, utambembeleza, utampa maneno matamu, utamsifu. Unapomuomba mtu kuwa karibu na wewe kimahusiano, mapenzi, ndoa, lazima una lugha unaifanya, lazima una maneno, una sentensi unazipanga, una lugha unaitumia, unamfanya yule unayemwambia afike mahala ajione hana sababu ya kukukatalia unachomuomba. Basi Allah anapenda zaidi kuombwa na kubembelezwa. Unajua wewe mistari ya kumbembeleza Mungu, yako maneno Mwenyezi Mungu ukimuomba, basi hayo mambo lazima afanye. Anabembelezeka, analiwazika, anafurahika, anapata furaha, na anasema na kujisifu kwa malaika wake, kumwambia enyi malaika wangu, muoneni fulani bini fulani ananikalia mimi chini na kunibembeleza, anasema kadha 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 wa kadha. Anajifahari kwa maneno mazuri anayoyatamka mja kumbembeleza Mola wake muumba mbingu na ardhi. Mpenzi mtazamaji, katika dua hii ya Fathul Jasadi una utaratibu wa milango saba, vituo saba vya kumbembeleza Allah kutokana na jambo lolote linalokuzunguka katika ardhi. Kwa nini tunafanya maeneo haya saba? Kwa nini tunafanya vituo hivi saba? Kwa sababu namba saba ina siri katika mafanikio. Mbingu ziko saba, ardhi ziko saba, wiki na siku saba, mwili wako una tundu saba. Ukisujudu mikono, yani viungo vinavyogusa ardhi viko saba. Ukitufu katika Alkaaba unazunguka mara saba. Ukikimbia pale Safa wal Marwa unatembea mara saba. Mabara yako saba, mabahari kuu pia ziko saba. Kwenye namba saba kuna siri nyingi, na ndiyo maana tumeweka dua hii katika vituo saba. Wewe unachopaswa kufanya ni kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii, na njia ya kufanya ni wewe kushiriki mwenyewe kwa kuja. Unatoka Uganda, unatoka Kenya, unatoka Tanzania, unatoka Rwanda, Burundi na nchi kadha wa kadha, hata nje ya Afrika, unaruhusiwa kushiriki katika dua hii, kwa sababu dua hii ni bure na kila atakayeshiriki atafaidika kutokana na thamani, faida na ukubwa wa dua hii mara utakapokuwa umekuja kuungana nasi katika dua hii. Mpenzi mtazamaji, dua hii waombaji wake watakuwa kwanza watoto yatima. Tutakuwa na watoto yatima 100. Tutakuwa na watoto yatima 100 wameandaliwa maalum kutoka katika maeneo maalum ambao wana mafunzo ya kumbembeleza Allah. Na tutakuwa tukiifanya dua hii tukiwa katika saum, mfungo, tumefunga kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kwanza tutakuwa na watoto yatima ambao watashiriki kukuombea wewe mahitaji yako yote unayoyataka katika maisha yako. La pili, dua hii tunatarajia kushiriki na walimu wa madarasa tutakaowaandaa maalum katika hafla hii muhimu, na hawa wataambatana na sadaka maalumu ya kufuturishwa. Watafutalishwa hawa wapate futari, wafurahie maisha wao, watu wanaopata dhiki na shida katika maisha. Nani asiyejua leo maisha wa mwalimu wa madarasa ina shida? Sasa sisi tumeandaa siku hii ni maalum pia kwa ajili ya futari. Na futari yetu sisi tumeamua kuwaalika watoto yatima, walimu wa madrasa, watu ambao jamii inaiona ndio daraja la chini sana. Leo ukisikia mwaliko huko Ikulu, ukisikia mwaliko huko kwa mkuu wa mkoa, ukisikia mwaliko huko sijui kwa tajiri fulani, wanaalikana watu ambao wanajiweza. Anaalikwa mtu ambaye ana mali, anaalikwa mtu ambaye kwenye friji ana kuku, anaalikwa mtu ambaye kwenye friza ameweka sausage, anaalikwa mtu ambaye ana chakula cha kutosha.
Lakini haalikwi mtu ambaye sambusa ya nyama haipitii mwaka mzima, paja la kuku hajakula mwaka mzima, hajawahi kuishi maisha ya furaha. Dhiki yake ni maisha, maisha yake chakula chake ni cha shida. Sisi tumeamua hawa ndio tufuturu nao, wanyonge wenzetu, wapenzi wa Mola wetu, tulie nao katika dua hii ili wewe ufanikiwe katika maisha yako. Hii itaambatana na futari maalum siku hii watakayofuturishwa watu maalum, hawa watoto wadogo yatima na hawa walimu wa madrasa. Kwa pamoja tutakaa nao chini tufuturu nao ili tumbembeleze Allah. Kwa hiyo tutakuwa na taratibu za kumbembeleza Allah. Lakini kama hilo halitoshi, katika shughuli hii tutakuwa na kutoa kwa sadaka, tutakuwa na utoaji wa sadaka. Sadaka itakwenda kwa mayatima biidhnillahi karim. Sadaka itakwenda kwa mayatima biidhnillahi karim, na sadaka nyingine itakwenda kwa hawa mabwana wakubwa ambao ndo walimu wa madarasa. Tutawapa pesa, tutawapa chakula maalum kwa ajili ya Idi yao. Wale walimu wote tutakuwa nao pale, tutawapatia chakula cha siku ya Idi. Tunafahamu sisi mwalimu wa madarasa maisha yake ni ya shida, mshahara hana, anajitolea kusomesha maneno ya Allah. Na wallahi wako walimu wa madarasa leo kwa maisha yao wanavyoishi, sadaka ya shilingi 500,000 mzazi wa Kiislamu anaona dhiki kumpa mtoto wake akampe mwalimu wa madarasa. Imefikia mahala wako baadhi ya Waislamu wanasema nilipe pesa ya nini bwana, niende nikanunue maneno ya Mungu. Yani shekhe anafundisha maneno ya Mungu alipwe. Imefikia wakati mwalimu wa madrasa kupelekewa 500 kwa mwezi kwa ajili ya kupata sabuni yake na chakula chake cha kila siku. Imekuwa dhiki, na unaona ajabu ya kusikitisha, Muislamu anachukua 700,000, milioni 2, milioni 3, anakwenda kulipa shule ya nursery school, eti anataka mwanawe ampe elimu. Huu ni upumbavu mkubwa, kuacha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyapa heshima na thamani, kuwapa heshima na thamani wafundishaji wa dini ya Allah, wafundishaji wa maneno ya Allah, ambao ndio wanakwenda kumpanda mtoto imani, asiwe mwizi, asiwe kibaka, asiwe mzinifu, asiwe mbadhirifu, asiwe mtu wa ajabu, awe mtu mwenye mapenzi mbele ya Mola wake, awe mtu mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu. Hataki pata madaraka, atawale na kuongoza kwa hofu ya Mungu. Mtoto anapolelewa malezi ya kishetani, akiwa mkubwa atakuwa kiongozi mwenye dhulma, kiongozi mwenye mashaka, kiongozi mwenye udikteta, kiongozi asiyejali thamani za wanyonge na wale wanaohitaji maalum. Sasa sisi tutafanya sadaka hii, kila mmoja pia tuende tukawafuturishe hawa mashehe wetu, hawa walimu wetu wa madrasa. Lakini sio hilo peke yake, kubwa zaidi sisi tunachotamani ni kuona kwamba hawa wanapata fungu maalum la kuwawezesha kuifurahia Idi mosi yao na Idi pili yao. Sasa hawa watafurahije kama sisi hatujawaandalia mipango? Ndio maana pia pamoja na kuandaa dua hii, tutakuomba na tunakuomba wewe mtazamaji wangu ambaye maneno haya yamekudondosha machozi, yamegusa nafsi yako, yamekujengea hofu, yamekutia hamasa, yamekutengeneza kuwa na kuona thamani ya shida zako, unahitaji kuzikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia viumbe wanaoishi kidhalili, hali ya kuwa Allah anawapenda, wanyanyue mikono wakiwa wamefunga kukuombea. Kuna mambo mawili yazingatie. La kwanza, kuna utaratibu wa sadaka kwa wale watakaopenda. Narudia tena, kwa wale watakaopenda, wanaotaka kujikaribisha mbele ya Mola wao. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wenye siri. Na kumbuka, katika kipindi cha 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani ndio usiku wa Lailatul Qadri uliopo, ndio usiku wa Lailatul Mubaraka, usiku wa mwezi wa mwisho, ndio usiku wa 10 la mwisho, ndio usiku ulioteremshwa Qur'ani. Sikwambii maajabu ya mwezi wenyewe wa Ramadhani, ndio mwezi ulioteremshwa vitabu vyote vitano vikubwa. Sufi Ibrahimu imeteremshwa Ramadhani, Torati imeteremshwa ndani ya Qur'ani, Zaburi Sufi Ibrahimu imeteremshwa Ramadhani, Torati imeteremshwa Ramadhani, Zaburi imeteremshwa Ramadhani, Injili imeteremshwa Ramadhani, Qur'ani imeteremshwa Ramadhani. Vitabu vyote vitakatifu vya Mungu vitano vilivyoongoza jamii duniani vimeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na vyote vimetengenezwa, vimeteremshwa usiku. Kuna kilichoteremshwa mwezi 6 Ramadhani, kuna kilichoteremshwa mwezi 12 Ramadhani, kuna kilichoteremshwa mwezi 13 Ramadhani, kuna kilichoteremshwa mwezi 7 Ramadhani, na kuna kilichoteremshwa mwezi 27 Ramadhani, ambayo ndio Qur'ani Lailatul Mubaraka inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Naomba nikuambie kwa baraka na siri ya hivi vitabu vitano vya Allah, wewe tunakwenda kukulilia ndani ya mwezi huo. Wewe umefanya dhambi gani Mungu asikujibu? Wewe una shida gani kubwa ambayo haijawahi kujibiwa na viumbe wa Mungu? Wewe una jambo gani kubwa ambalo hujawahi kukutana nalo mbele ya Mwenyezi Mungu? Naomba nikuhakikishie, ni uhakika sana, ni dua imefanyiwa utafiti mkubwa. Dua hii tumewahi kuifanya Tabora, imeleta majibu makubwa. Dua hii tumewahi kuifanya Mwanza, imeletwa majibu makubwa. Dua hii tumewahi kuifanya Kahama, imeletwa majibu makubwa. Mwaka jana tu dua hii tumeifanya katika mkoa wa Arusha, tulifuturisha watoto 250. Kila aliyeshiriki katika dua ile kwa sadaka yake, wallahi hakubaki nyuma. Kila alichokitaraji alikifanikiwa baada ya kushiriki katika dua hii.